Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo ninakuletea dawa ya kumfunga bosi wako kwa kila atakachokifanya, fikra zake, mawazo yake yao kwako wewe tu, na uongezwe mshahara na bosi wako, akuthamini, akutii kwa kila utakachokizungumza, basi akifanyie kazi na wala sikipuuze. Ni dawa rahisi sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Unaloliona hapa ili ni limao, sawa? Utachukua kisu chako, utakata mkato wa kwanza katika hili limao usimalize, na mkato wa pili usimalize, na mkato wa tatu usimalize, na mkato wa nne usimalize, sawa eh? Kisha utachukua karatasi, utaandika manuizo, utaandika jina la bosi wako na jina la mamake mzazi. Kama ulifahamu jina la mamake mzazi utaandika Hawa, sawa eh? Baada hapo na utaandika jina lako na jina la mamako mzazi. Mimi fulani bin fulani, kwanza leo bosi wangu nahitaji uniongeze mshahara na kufunga. Kwa kile utakachokifanya, fikra zako, mawazo yako yao kwangu mimi tu, na sitaki unipe kipingamizi cha aina yoyote, na usiwapende wafanyakazi wengine, unipende mimi na unitii na unisikilize. Ukishamaliza utaandika saini ya hatima Suleiman, sawa eh? Kisha utachukua hii dawa inaitwa Mzima, utachota kidogo, utaweka katika karatasi ya kwanza na karatasi ya mbili yenye manuizo yenye kufanana. Kisha utachukua hii dawa inaitwa Mtwaligana, sawa eh? Hii dawa ya Mtwaligana utaichukua, utachota kidogo, utaweka katika zile karatasi zako mbili ambazo umeziandika. Baada hapo utachukua hii dawa inaitwa Mpapa. Ni dawa yenye mvuto na kusafirisha jambo kwa haraka likafanyike, halichukui hili masaa, sawa eh? Utachota kidogo kutoka katika karatasi zako mbili. Kisha utachukua hii dawa inaitwa DR. Salma. Hii dawa Dr. Salma ina mvuto mkubwa sana, sawa eh? Utachota kidogo utaweka hapa na karatasi ya pili pia. Ukishakuwa umemaliza sasa, utafunga mfungo wa sambusa. Kisha utachukua karatasi yako, ile sehemu ya kwanza utaiacha, sehemu ya pili hapa utafunga karatasi moja kama sambusa utaifunga, na sehemu ya tatu utafunga huko kwenye wazi unaacha mwanzoni na huko mwishoni unaacha, sawa eh? Kisha utatafuta kitambaa cheusi utafunga hichi kitambaa, utatafuta sindano saba, utasema fulani bin fulani, leo nakufunga bosi wako, nakufunga na kutenganisha na wafanyakazi wengine, usiwapende ikapitiliza, nataka unipende mimi tu na unitii na unisikilize kwa kila nitakachokifanya. Nahitaji uniongeze mshahara na mimi niyo na cheo kikubwa hapa ofisini, sawa eh? Na kufunga kwenye siku ya Jumatatu utachoma sindano ya kwanza siku ya Jumatatu, utatia manuizi tena hayo hayo kwenye siku ya Jumanne, utachoma sindano ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka zitakapoisha saba, mpaka siku ya Jumapili. Kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumapili. Baada hapo utatafuta lalo la zamani lililosaulika, sawa eh? Unaenda katika lalo la zamani unasema nazika na kuzika hapa, nazika ufalume wako, fikra zako, mawazo yako, nataka unifikirie mimi tu, sawa eh? Kile utakachokifanya uniwaze mimi tu na uniongeze mshahara na unipende, uache kunichukia. Basi huyo bosi atakuwa na upendo wa hali ya juu juu yako, atakutii, atakusikiliza, utazika. Ukishakuwa umezika, usigeuke nyuma, rudi mpaka nyumbani. Hapo utakuwa umemaliza kutengeneza dawa yako. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. Mussa, basi bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.